Vijana hapa leo bwana, nataka tuzungumzie kuhusu mada ya vijana marijali, tunasema marijali wa baadaye, au sio?
Kijana ni lijali wa saizi, baadaye umeweka wewe. Na ujali unaanza saizi kama kijana.
Sasa hivi tunaanza ujeuri, sawa? Maanake utoto utoto nini, lakini mbeleni ni taifa baadaye, yani tunaenda kuwa wakina baba, au sio?
Uhakika lazima tufikie.
Oh, au mwenzenu ushasababisha.
Ah, mna wewe bado hiyo.
Sawa bwana, nataka tuzungumzie kuhusu vijana, mambo ya kujishughulisha, kupendeza, vitu kadha wa kadha.
Ah,
Nataka nianze kwanza kwenye swala hapo la kujishughulisha. Vijana wengi sasa hivi wavivu sana.
Jua nikurudishe nyuma kidogo. Kwamba hadi kupendeza nako ni shughuli, si ndio?
Kupendeza ni shughuli, kwa sababu wewe huwezi kwamba uende utoke hapa uende ukavae vizuri, unampendezea nani? Kwa mfano nikuulize, unavaa vizuri ili iwaje?
Si ni navaa vizuri tu ni feel proud nini.
Kwamba unaweza kwenda kuvaa suti sawa, ukaenda kulala, unavaa suti unaenda kulala, unaweza iko kitu?
Okay.
Sawa, hapo hapo vijana wengi sana hampendi kujishughulisha, mnapenda kupendeza. Shida nini kwa mfano?
Ah, kwa mazingira ya kawaida sio kwamba ni kujishughulisha. Inatokea mambo mengine, issue zinakuwa ni nyingi mtaani, kukosa kazi na nini, kwamba bana kila kona unayogusa ya moto, gusa huku moto, ndani ndani ntiti, nje ntiti.
Kwa hiyo ukiona umekosa kazi huku kumekaza, unaendelea kupendeza, au sio?
Pendeza vipi kama hujapata kazi?
Kwa mfano wewe kama wewe unapendeza ili iwaje?
Sio kwamba napendeza ili waje, mimi navaa ili niwe smart.
Kweli kabisa. Mimi mwenzio hapa navaa, yani nikivaa ujue nina shughuli yangu siku hiyo. Pendeza na shughuli yangu siku hiyo.
Sio. Jua nyinyi ndio wazee wa mishangazi wenyewe.
Yeah, kumbe umeongelea hiyo mada, alafu nataka niongelee hapa hawa mama zetu hawa. Sisi tunaita dada wa baba. Unamjua dada wa baba?
Kazi
Ni shangazi. Dada wa baba. Sasa sisi tunaitwa mshangazi. Kwa unatakiwa unavyolitaja unakaza mshangazi.
mshangazi wenyewe.
Elewa? Kwako wewe unalichukuliaje swala la mshangazi?
Kwa upande wangu mimi swala la mishangazi wana kwamba kwenye mazingira ya kawaida kama vijana tulipo wengi mtaani umetokea kuwepo na masingomaza kibao. Kwa hiyo one time moja mtu anaona ngoja nijichagulie mshangazi mmoja mimi, au anafanya nini? Au ananilea.
Unataka mshangazi kwa lengo gani kwa mfano?
Ah, mimi sina lengo la kupata.
Nimeuliza swali, sijakulenga.
Ah ah.
Nimesema kwa mfano basi. Nitumie neno mfano.
Kwa mfano.
Unatafuta mshangazi kwa lengo gani?
Kwa nini huo mfano nisikuulize wewe? Tugeuze, yaani huo kwa nini mfano usijigeuzie wewe? Kwa nini wewe unataka mshangazi?
Nimekuuliza swali la kwanza, utakiwa unijibu ndipo wewe uniulize na mimi pia nikujibu.
Okay. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kwenye mazingira ya kawaida sasa hivi kulingana na hali ya uchumi ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo hata kama ni wewe umepata mazingira fulani, kuna single mother mmoja anakulea, ndio kile unachotaka unapata, ndio kwa wakati tena, sio kupata tu kwa wakati, ndio una shida zako na nini, anakuzingatia. Kwa hiyo wengi ndio tunaenda kusettle hapo kwa nani, tunaenda kumaliza shida zetu.
Sawa. Nikuulize swali moja. Pata kazi inayokulipa kwa mwezi 200,000 na upate mshangazi ambao unakulisha, unakuvalisha, unakupa sehemu ya kulala, sehemu nzuri, alafu na 500,000 net kila siku. Wewe unachagua nini?
Nikuulize kitu, wewe kwa akili zako timamu unajua utaenda wapi?
Mimi nachagua mshembembe mwanangu.
Yaani bila kushawishiwa na mtu, akili zako timamu, mara papo umeamka usingizini
Kwangu mimi nachagua mshembembe ndugu yangu, kwa sababu 500,000 mwanangu kila siku sio ndogo, tofauti na wewe una hasu, unapigwa na jua, vumbi, baridi, yani vipindi vyote vya mwaka huu unavyo.
ndani ya siku moja.
Unapokea kwa mwezi 200,000, lakini mimi kwa siku hii
Na ndio maana nikakwambiaje?
nakula 500,000.
Ndio maana nikakwambiaje sasa? Yaani one time moja mtu una shida zako na nini, kwa na mshanga unafanya nini? Unakuzingatia, si unaelewa? Kwa hiyo huwezi kulinganisha kwamba wewe unaamka asubuhi na unashinda kijiweni, unarudi jioni, mchana kuna kwenye majegeka, uelewe unakulaje. Kwa hiyo Kuna mazingira fulani hivi mtu anapenda au anaishi, si ndio? Kuna mshangazi geti kali, si ngoma sana, mambo mengi, watoto wapo skuli, si ndio? Hela ipo. Unakuta wewe unaishi maisha fulani hivi mazuri ambayo ni ya kufanya nini?
Hapo hapo kwa mtazamo wako wewe, kama wewe kijana, sawa?
Yes, mimi kijana.
Kijana kabisa, kijana ambaye smart kama nini unavyoonekana, by the way.
Mimi kijana.
Unaonaje wewe mashangazi, unaona bora wawepo au wasiwepo?
Sasa ukisema bora wawepo au wasiwepo, na maana yako unamaanisha wafe waendelee kuwa?
Sizungumzii swala kwamba wafe au wakusanywe wakafungwe jela. Nachozungumzia kwamba masuala ya mamama ya mashangazi wapenda vijana, wewe kwako wewe unalichukuliaje?